Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Tunawakaribisha tena kwa moyo mkunjufu katika video zetu ambazo zinazungumzia siri miongoni mwa siri, asrari za Qur'ani na vile vile asrari za dua ambazo zimejaribiwa na wanavyoni na watu wa kawaida na wameona athari zao. Ni faida ambazo kwamba hazina shaka ndani yake kwa yule mwenye kuamini na yule mwenye kuwa na yakini na akaifanyia kazi kwa haja zake. Hizi ni silaha Mola Subhanahu wa Ta'ala ametupatia ili tutumie katika maisha yetu, tutawassal na tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atufungulie milango ya kheri na vile vile atukidhie haja zetu kupitia kwa faida kama hizi. Katika video hii insha Allahu Ta'ala tutaelezea siri miongoni mwa siri za swala ya haja, raka 12 za haja. Lau utaziswali raka 12 za haja, lau utaziswali raka 12 za haja kwa haja yako yoyote ambayo kwamba uko nayo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Mola Tabaraka wa Ta'ala atakukidhia haja hizo kaina makana, haja ni haja ya aina yoyote, Mola Tabaraka wa Ta'ala atakukidhia haja hizo, iwe mathalan ni kuondosha matatizo katika maisha yako, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuondoshea matatizo hayo kwa uwezo wake Jalla waala. Na kabla ya kuanza kuelezea siri na faida hii, basi tutangulize kwa kumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni wangapi katika maisha yetu tusokuwa na shida? Ni wangapi katika maisha yetu tusokuwa na haja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ni hali ambazo tuko nazo katika maisha yetu. Mola Subhanahu wa Ta'ala anatupatia mitihani katika maisha yetu ili tumtambue na tumjue yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye ndiyo muweza, kwamba yeye ndiyo mwenye kufanya kila kitu Jalla wa Ala. Na hizi silaha tumepewa sisi tuzitumie katika maisha yetu kwa haja yoyote, iwe ni haja ya kazi, iwe ni haja ya kuondosha sihiri, iwe ni haja ya kutaka mali, iwe ni haja ya kutaka cheo, iwe ni haja ya kutaka utukufu, ya kutaka maisha mazuri katika dunia hii. Yote Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea na tuyafanyie kazi kama alivyotufundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na vile vile kama vile vile walivyotabikisha maulama baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakaona siri na natija zake. Faida yenyewe ni rahisi kabisa kuifanyia kazi, na ukifanyia kazi kwa ikhlas, ukifanyia kazi kwa yakini, basi utaona siri, utaona natija yake kwa muda mchache, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siri yenyewe ni hii, na utaratibu ambao kwamba watakiwa kufanya ndio huu. Tenga wakati mzuri katika wakati wa usiku ama wakati wa mchana, yaani wakati wote katika nyakati, iwe ni usiku iwe ni mchana, ni nafasi yako. Basi tenga wakati wako, chagua wakati ambao kwamba ni mzuri na utawadhe bila shaka, na vile vile utie nia yako na uswali raka 12, raka 12 kwa nia ya haja yako.
Rakaa 12 kwa nia ya haja yako, na utakuwa ukiswali raka mbili mbili, ukimaliza unakaa kitako cha tashahud, halafu unapiga salamu kama vile tarawih, yani raka mbili za kwanza unapiga salamu, unaswali raka mbili nyingine unapiga salamu, raka mbili nyingine unapiga salamu mpaka zifike raka 12. Kisha katika raka hizo 12, katika raka 12 hizo za mwisho, ukisha kumaliza ile raka ya 12 ya mwisho, ukimaliza wakati pale sasa umekaa kitako cha tashahud, raka ya 12 umekaa kitako cha tashahud, basi hapo baada ya kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala inaposoma katika tashahud, na vile vile ukamswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo, kisha kumswalia Bwana Mtume sallam, baada ya kusema attahiyat almubarakat as-salawat, kisha vile vile ukamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ile sala Ibrahimia ambayo kwamba ni maarufu katika swala. Hapo ukishamaliza swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam utasujudu, na katika sijda utasoma visomo vifuatavyo. Yani ukishamaliza kusoma as-salatu al-Ibrahimia, basi utasujudu na katika sijda utasoma visomo vifuatavyo. Kisomo cha kwanza utasoma Suratul Fatiha mara 7 huku ukiwa umesujudu. Suratul Fatiha mara 7. Kisha vile vile utasoma tahlili hii inayosema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir mara 10. Al-Fatiha ni mara 7 na hii tahlil utasoma mara 10, yani la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Utaisoma hii tahlil mara 10. Kisha utasoma dua ifuatayo, utasema Allahumma inni as'aluka bimaaqidil izzi min arshika wa muntaha rahmati min kitabika wasmika al-a'zami wa jaddika al-a'la wa kalimatika tamma. Ukifika hapo utaomba haja yako, na hii dua utaisoma mara moja. Allahumma inni as'aluka bimaaqidil izzi min arshika wa muntaha rahmati min kitabika wasmika al-a'zami wa jaddika al-a'la wa kalimatika tamma. Kisha utaomba dua yako, ili haja yako kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, iwe ni haja ya mali, iwe ni haja ya mke au mume wa kheri, iwe ni haja ya cheo, iwe ni haja ya watoto wawe wema. Kwa haja yoyote utamlekea Mola Subhanahu wa Ta'ala, utamuomba haja yako hapa katika hii dua. Na ni dua ni rahisi kuhifadhi na ni fupi kabisa. Kisha utaamka, utanyanyua kichwa chako na upige salamu kulia na kushoto. Utakuwa umemaliza kuisoma, yani kuifanya haja hii. Utakuwa umemaliza, umekamilisha kuifanya faida kama hii. Muallifu wa kitabu ama mwelezaji wa faida hii anasema kwamba wala tuallimuha asufaha, msiwafundishe watu wa kawaida, yani waelimisheni, wafaidisheni hii faida watu ambao kwamba wana malengo mazuri, wataka kutumia faida hii Mambo mazuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu wale ambao kwamba yani hawaoni umuhimu wa faida kama hii, basi wanaweza itumia vibaya, wanaweza wakawaombea watu vibaya bila ambao kwamba hawana hatia, fayustajabu lahum, na wakawa ni wenye kuitikiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mola tukimuomba anatuitikia, ud'uni, anasema astajib lakum, niombeni na mimi nitawaitikia. Kwa hivyo hii faida ni adhim, hii faida ni kubwa, hii faida ni mujarab bila shaka, na hii faida ni hadithi ambayo akhrajahu al-Baihaqi fi da'awat, katika mlango wa kitabu chake cha hadith katika ad-da'awat. Rudia kitabu hichi utaona faida hii imeelezewa. Na ni maulama gani ambao kwamba wameitabikisha na wamefanyia kazi faida kama hii? Ni maulama gani? Hebu tuangalie baadhi ya maulama ambao ni watukufu, ni wakubwa, maulama ambao kwamba ni maarufu katika ulumi alfiqhi, ulumi alhadith. Hawa wameifanyia kazi faida hii, wakasema haina shaka ndani yake. Tumwangalie. Na isitoshe hadithi vile vile amepokea Al-Hakim katika kitabu cha Al-Mustadrak, akasema Imam Hakim asema waqala, sema qala Ahmad ibn Harb. Ahmad ibn Harb huyu ni jina lake kamili ni Ahmad ibn Harb ibn Fairuz, ni miongoni mwa ulama wakubwa, na yeye alikuwa ndio Sheikhu Naisaburi katika miji ya huko Iran. Huko Iran ni miongoni mwa miji inaitwa Naisaburi. Abu Abdullah Naisaburi Az-Zahid, mchaji Mungu aliyewa juu kabisa. Yani alikuwa ni mtu ambaye kama yani yeye ameshughulika hamu yake na akhira. Kana min kibari alfuqaha, alikuwa ni katika mafuqaha wakubwa, wanavyuoni wa fiqh wakubwa sana, walubad, na alikuwa ni mwenye kufanya ibada nyingi sana. Huyu anasemaje? Anasema kad jarabtuhu, mimi mwenyewe nimefanya kazi. Nani huyo mwanachuoni? Ahmad bin Harb anasema nimefanya kazi, fawajadtuhu haqqan, nikapata kweli yale niliyokusudia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah aliweza kunitimizia mimi. Na mwingine qala Ibrahim ibn Ali ad-Dabili, huyu naye ni katika wanavyuoni wengine wakubwa wa karne ya saba, ambaye huyu vile vile alitabikisha akasemaje? Asema qad jarrabtuhu fawajadtuhu haqqan, nimeijaribu na nikaona uhakika wake, yani yale ambayo kwamba nimemkusudia Mola Subhanahu wa Ta'ala, Allah aliweza kunitimizia. Kwa hivyo ni mujarrab. Waqala al-Hakim, Imam al-Hakim ambaye ni muallif wa kitabu maarufu cha Al-Mustadrak, qala, anasema sema qala lana Abu Zakaria. Abu Zakaria ni katika maulama wakubwa ambao kwamba Imam al-Hakim amenukuu kutoka kwake, sema qad jarrabtuhu fawajadtuhu haqqan, nimeijaribu. Nani huyo? Abu Zakaria asema alijaribu, fawajadtuhu haqqan, na akaipata hii faida ni uhakika, haina shaka ndani yake. Kisha al-Imam Hakim mwenyewe pia anasema qala al-Hakim qad jarrabtuhu fawajadtuhu haqqan, pia yeye alijaribu na akaiona ni ukweli, haina shaka ndani yake. Tumsikize mwanachuoni mwingine mkubwa sana katika maulama wa hadith maarufu na maulama vile vile wa fiqh, lakini ametabahari katika hadith. Nani huyo? Qala al-Hafidh al-Mundhiri sahibu at-targhib, sahibu at-targhib wa tarhib. Huyu bwana ambaye ni maarufu anajulikana kwa Abu Muhammad ibn al-Azim Zakiyuddin ibn Abd al-Qawi ibn Abdullah ibn Salama ibn Saad al-Mundhiri al-Shami, mwanachuoni wa Sham.
Thumma al-Misri, kisha akahama akaenda Misri. Ash-Shafi'i, katika wanazuoni wafuasi wa madhhabu ya Imam Shafi'i, sahibu tasanifi nafia, huyu ametunga vitabu vingi sana. Almufida, miongoni mwa vitabu vyake alivyovitunga ni At-Targhibu wat-Tarhibu, na vile vile huyu amefanya mukhtasaru Sahih Muslim. Ile Sahih Muslim amefupisha, amefanya ikhtisar, yani ameisummarize, na vile vile akasummarize kitabu cha Abi Daud, Sunan Abi Daud akaisummarize, yani iwe ni sahali watu kuisoma. Huyu bwana alifariki mwaka wa 656, yani mwaka wa 656 Hijiria alifariki mwaka huu. Huyu bwana anasemaje yeye? Anasema wali'timadu fi mithli hadha ala tajribati la ala alisnad, mategemezi, yani mtu kutegemea kwamba hizi faida zimeswihi, hizi faida ni mujarrab ama ni vipi? Asema mategemezi yake fi mithli hadha, mfano wa faida kama hizi, ala tajriba, kwa tajriba, la ala lisnadi, si kwamba kutegemea kwa riwaya kwa rawi huyu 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 mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bil al-i'timad ala tajriba, kwa tajriba. Faida mimi ama huyu ameielezea faida kama hii, mimi nikaifanyia kazi, nikaona natija yake, nikamweleza mwingine naye akaifanyia kazi, akaona natija yake. Hiyo ndiyo mategemezi, lakini si kwa isnadi kwamba je, hii faida Mtume sallam alifanya ili thubutu kwake. Mategemezi zaidi nini? Al-i'timad ala tajriba, maadamu ni faida ambayo kwamba ina misingi katika sheria. Swala za haja zimethubutu, swala za haja Bwana Mtume salama alizifanya, masahaba walizifanya, dua zimethubutu, watu wameomba, wanaomba dua na kila namna watu wanafanya. Kwa hivyo madamu ziko katika misingi ya kisheria, ni Qur'ani, ni hadithi, ni tajribati za maulama, ni qiyas, ni ijma, hapo hakuna shaka ndani yake, ni jambo ambalo kwamba ni sahihi na huwa lina ithbati ndani ya masadiri za kisheria. Kwa hivyo huyu Al-Hafidh Al-Mundhiri anatujengea tumanina na hoja ya kwamba mategemezi ya faida kama hizi ni tajriba, la ala al-isnad. Na nishawahi kuelezea katika video zitanguliza kwamba kuhusu kile kiswa cha wale masahaba waliopita kwa yule jamaa kiongozi aliyeumwa na nge, kwa riwaya nyingine aliyeumwa na nyoka, sumu ikawa imemwathiri. Masahaba wakapita kwa huyo bwana na wakamfanyia ruqya kwa suratul Fatiha mara saba na akapona. Na Mtume sallam hakuwafundisha, lakini Mtume aliwapa tumanina kwamba mumefanyia kazi na ikathubutu, kwa hivyo nigawanyeni katika ile share ya wale mbuzi muliopewa. Kwa hivyo haya yanatilia mkazo na maneno ya nani? Ya Al-Hafidh Al-Mundhiri kwamba mategemezi ya faida kama hizi ni atajriba ni kuifanyia kazi, la ala al-isnad. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuafikie kila la kheri na atupe yakini kwamba haya tunayoyafanya tunaojifunza ni mambo ambayo kwamba yamethubutu, hayana shaka ndani yake, na wakubwa wameyafanyia kazi na wameona natija yake, na sisi pia tuyafanyie kazi inshallah katika maisha yetu, na Mola Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki tuweze kufaidika zaidi na tuweze kuyatumia mambo kama haya katika kukidhi haja zetu zote na vile vile kutimiza malengo yetu ya dunia na akhira kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.